Ninawasalimu katika jina la Yesu, niwakaribishe kwenye channel yangu ya YouTube na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza nini maana ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, na moja kwa moja tutakwenda kusoma Mathayo 7 mstari wa 12. Basi yoyote myatakayo kutendewa na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Kwa neno la Mungu linatuambia kwamba lolote, yoyote ambayo tunataka kutendewa, basi vivyo hivyo na tuwatendee watu wengine. Maanake kwa tafsiri nyingine kwamba lolote ambalo hatutaki kutendewa na watu, basi tusiwatendee watu. Kama upendi kutukanwa, basi usiwatukane watu wengine. Kama upendi kudanganywa, basi usiwadanganye watu wengine. Usiwadanganye watu wengine. Usiwadanganye watu wengine. Hiyo ni maana rahisi ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Lakini watu wengi wanajipenda wao zaidi kuliko watu wengine, na ndio maana vitu vingi ambavyo hawataki kutendewa wanawatendea watu wengine, wanawatendea watu wengine. Na wakati mwingine watu wengine wenyewe wakitendewa wanakasirika. Sasa hiyo inaonyesha nini? Kama vile vitu ambavyo wewe ukitendewa unakasirika, vile vitu ambavyo wewe ukitendewa unachukia, lakini hivyo hivyo ndivyo ambavyo unawatendea watu wengine. Manake wewe humpendi jirani yako kama nafsi yako, unajipenda wewe zaidi kuliko jirani yako, kuliko jirani yako. Kama unampenda jirani yako kama nafsi yako, kila jambo ambalo hutaki kutendewa hautawatendea wengine. Kila jambo ambalo hutaki kutendewa hautawatendea wengine. Hautawatendea wengine. Tumekuwa na kizazi ambacho kimejaa ubinafsi. Kimejaa ubinafsi. Tunapozungumzia habari ya mtu ambaye anabaka, anabaka kwa sababu hampendi jirani yake kama nafsi yake. Anachojiangalia ni yeye tu. Ni yeye tu. Ubinafsi umetawala kila kona ya dunia, kila kona ya dunia, kila kona ya dunia. Watu hawajiulizi maswali yenye akili kabla ya kufanya jambo lolote lile. Kwa mfano, mtu unaiba, unakwenda kumuibia mwenzako vitu ambavyo umevigharamikia kwa muda mrefu. Inawezekana alijinyima ili aweze kuvipata hivi vitu. Mtu anakwenda kumbomoa na kuiba, ni kwa sababu yeye hampendi jirani yako kama nafsi yake. Anachojiangalia ni yeye tu. Kwa maana nyingine ni mbinafsi. Haangalii wewe utajisikiaje, haiangalii wewe utaumia kiasi gani. Mtu anakwenda kubaka, yote ni kwa sababu ya ubinafsi. Anajiangalia yeye kama yeye, hampendi jirani yake kama nafsi yake. Mzee mzima anatembea na vitoto vidogo. Umuulize swali kama unaweza, muulize swali kwa wazee wenye tabia mbaya kama hao. Je, wewe mtoto wako akitembea na mzee mwenzako utafurahi? Na mara nyingi hao watu wanakuwaga ndio wakali hujapata kuona. Kwa maana rahisi ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni kutokufanya jambo lolote, ni kutokufanya jambo lolote ambalo wewe hutaki kutendewa. Ni kutokufanya jambo lolote ambalo wewe hutaki kutendewa. Kwa lugha nyingine, kabla ya kufanya jambo lolote lile, inabidi ujiulize, kama hili jambo ningefanyiwa mimi, ningejisikiaje? Na ukiona kwamba hutajisikia vizuri, basi unaacha kulifanya. Kabla ya kutamka neno lolote hilo kwa mtu, jiulize swali, kama hili neno ningeambiwa mimi, ningejisikiaje? Ukiona kwamba ungejisikia vibaya, ungekwazika, basi hilo neno usimwambie jirani yako, usimwambie huyo rafiki yako. Pende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na kipimo cha kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni kuto kumtendea jirani yako lile ambalo hutaki kutendewa. Ni kutomwambia ndugu yako, jirani yako neno ambalo wewe hutaki kunenewa. Ukiweza kufanya hivyo, Maanake unampenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa kabla ya kufanya jambo lolote lile, jiweke kwenye hiyo nafasi kwamba kama mimi ningefanyiwa ningejisikiaje? Ningejisikiaje? Na kama ukiona kwamba utajisikia vibaya, basi usimfanyie. Acha, acha. Ukiweza huo mtihani, basi wewe unampenda jirani yako kama nafsi yako. Wewe unampenda jirani yako kama nafsi yako. Lakini kama ukisonga mbele na kumfanyia kile ambacho wewe mwenyewe ukifanyiwa hautafurahi, basi wewe ni mbinafsi na wala huonyeshi kwamba unampenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa kipimo chepesi kabisa cha kuwa wewe unampenda jirani yako kama nafsi yako ni kwamba yale ambayo hutaki kutendewa humtendee mwingine, na yale ambayo unataka kutendewa na ndiyo ambayo unawatendea wengine. Kinyume chake, wewe ukituambia kwamba unampenda jirani yako kama nafsi yako, wewe ni mwongo. Mungu akubariki sana. Pende jirani yako kama nafsi yako. Na maana rahisi kabisa na kipimo rahisi kabisa ni kwamba lolote ambalo hutaki kutendewa usimtendee mwenzako. Neno lolote ambalo hutaki kuambiwa usimwambie mwenzako. Usimwambie mwenzako. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Usisahau kushare, usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kutoa comment pia. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema na baraka za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.